Kwa nini mzungu yani?
Choice yangu nimechagua. Nimechagua choice yangu. Mbona mzungu anaoa Masai?
Hivi katika ulimwengu wa roho Mwenyezi Mungu amemwambia kitu gani? Amekutofautishia kitu gani kati ya wazungu na Watanzania?
Hajanitofautishia kati ya mzungu na Mtanzania kwa sababu hakuna damu ya mzungu wala ya Mtanzania. Ila tu nimechagua mimi, maana amesema ombeni lolote. Na mimi na tabia kumchallenge Mungu, hapa ulisema. Kwa hiyo na mimi ninakuomba ufanye, na nakwambia hivi atafanya kwa sababu ninamuishia yeye, ninamwamini, sijawahi kumwonea mashaka. Na
Mi naye kidogo na feel ni kama Rose Muhando anatuchanganya sisi mafans wake. Like since ni kitu iko kwa mitandao, it's our business because walishaiweka kwa mitandao. So I feel like anatuchanganya sisi mafans wake na sisi wenye tunampenda. Okay? And somehow it feels like Rose Muhando anaongozwa na tamaa. I don't know wewe venye utachukulia, but to me inanikalia as if ni tamaa inamuongoza Rose Muhando. The other day a Kenyan guy, Lubasi, Bishop Lubasi, aliweza kusimama mbele ya umati wa watu kwa kanisa na ambalo lilikuwa limejaa na ilikuwa streamed live. So many people were watching. Lubasi alisimama pale bila uoga, okay, with no fear na confidence, confidence yenye ilikuwa 100 over 100. Akasimama mbele ya kanisa kwa madhabahu na akasema kwamba Rose Muhando is taken, tushapeleka mahali Tanzania. Kwa hivyo saa hii Rose ni Mkenya. Unaona, akasema washapeleka mahali, like already ashamnunua, the only thing imebaki ni church wedding. So ashamchukua Rose Muhando completely, imebaki tu ya kanisa kuexchange pete. Rose Muhando akakuja kwa mtandao akakanusha hizo maneno, si ndio? Akasema kwamba yeye hajaoleka, sijui nini, amependwa na wengi and all that, which is okay. Okay, and now kwa other interview Rose anasema alimwomba Mungu ampee mzungu. Ulimwomba Mungu akupee mzungu. What if Mungu alikutumia Lumbasi instead of mzungu? Okay, for me kama fan wa Rose Muhando, mi sitaki Rose Muhando aoleke. Sitaki Rose Muhando aoleke for me because miaka zake, ako na huduma ambayo inamtegemea sana. Let me tell you, kwenye tuko kwa marriage, you know that marriage hauwezani ukiwa mtu amejimultiply kichwa yako. So wenye tuko kwa marriage, we understand ile ungumu yenye Rose Muhando atakuwa nayo akioleka. You understand? Mara ako kwa studio, mara sometimes unatakiwa ukuwe kwa nyumba mapema, upikie mume, umfulie, umfanyie kazi hizi, sijui hiki na kile. Disagreement sometimes. And sometimes zile disagreements ama zile kufurushana kwa watu inafanyanga akili ya mtu ikwame. Na Rose Muhando ni mtu anataka akili yake ikuwe imefunguka throughout because anafikiria kuandika zile nyimbo. The moment ataenda mahali anapewa stress, akili yake ita block. Watu wengi mnasemanga, oh, fulani aliacha huduma, sijui kuliendaje. It's because alijiingiza either kwa marriage ama kwa relationship ama somewhere ambapo alipewa stress, akili yake ikakuwa haifikirii ile huduma na akili yake ikakuwa haikuwa productive, like ile kutoa nyimbo and all that. So mimi sitaki kabisa Rose Muhando aoleke. We love her the way she is, and by now asha overcome mambo mingi, so kuingia kwa ndoa is very hard for me. But again, if Rose Muhando mwenyewe anataka kuoleka na anataka Mungu ampe mzungu, kwa nini anasimama akatae Lubasi? Kwa nini ukatae Lubasi yet unataka kuolewa? What if, sisi kama Christians sometimes it's like tunasomanga Bible and tunakosa kuielewa. Sometimes Mungu anakutoleanga kile kitu ambacho unataka, anakuletea ile kitu unahitaji. You know, because sometimes love huwa ina fade away. Sometimes love inaishanga. But ile kitu unahitaji ni something that utahitaji forever because you know without this something, like I will not be okay. So ni kitu na ambacho unahitaji kwa maisha yako kabisa. Unaona? Ni kama tu kutoa soda hapa uwekewe maji. Soda ulikuwa unatamani, ulikuwa unaipenda, lakini maji ni kitu na ambacho unakihitaji kwa mwili wako throughout. So kwa nini Rose Muhando asifikirie like Mungu alinitolea, Mungu ameona asinipee mzungu anipee Lubasi? Why? Kama si tamaa. Kama si tamaa. Si ni kumaanisha tu Rose Muhando mwenyewe anataka kuoleka, lakini hataki kuoleka na mtu mweusi.
And we have seen venye wazungu wako abusive. Labda Mungu aliona huyu Rose nikimpea mzungu Rose atamalizwa, because wazungu nao haikwangi kidogo. Tafuta mtu na ambaye ameoleka na mzungu akwambia how those people are controlling, venye wako like very like mzungu naye si mtu wa kukaa na mtu ambaye ako na kitu ingine nafikiria. Mzungu anatakanga tu 100% housewife. Ambaye afikirii anything, na Rose ni mtu wa huduma. Mbona akatae mwenzake wa huduma atake mzungu? You know, mi nilikuwa nadhani alikataa ile story ya Lubasi because yeye ameona like hahitaji mwanaume at this moment kwa zile miaka ako nazo, 50, 50 something. Lakini if at all unahitaji mume, ushaomba Mungu akupee mzungu. It makes no sense to me that utaomba Mungu akupee mzungu na unakataa Mkenya. It makes no sense. Tofauti ni ipi? Rangi. Rangi tu, like mzungu na what if ni mipango ya Mungu akupee? Because sai when I go to pray for something, nitaomba na kitu yenye nataka and then nitaambia Mungu mapenzi yako itimike. Mapenzi ya Mungu itimike ni kenye Mungu ameona ni kinanifaa, atanipa hicho. So Bwana Rose Muhando, acha kutuchanganya sisi kama mafans zako. We love you. We want to see you go far in life. We know you have been through a lot, but again, hii maongezi si ni kama tu ya tamaa. Eh? Unamkana Mkenya wetu, Mluya unamdisappoint na venye hawa watu wako na roho. Unataka Mluya ajinyonge? Eh? Mluya unataka ajinyonge. And then at the same time unasema unaomba Mungu wa mzungu ndio chaguo lako. Sikatai kila mtu ako na chaguo lake, lakini si hivyo. Si hivyo. I don't know if ni mimi na think it too far or na overthink or maybe, but hapana. Mtu mna ambaye sasa tunafaa kuomba apate mzungu ni ule msichana wa Rose Muhando, Gift. Gift ako kwa hiyo chance ya kutaka kuoleka na mzungu if atataka. Reason number one, Gift ni mtu ambaye amesoma, lawyer. Gift ni msichana wake Rose Muhando ambaye aliweza kugraduate juzi juzi tu. Ni mtu ambaye anajua sheria, so ule hata akioleka na mzungu si mtu utaenda pale ukaliwe ati uteswe kwa marriage, no. Lakini Rose Muhando wetu bwana, already you have been tortured a lot ya kutosha. Unataka ujiingize tena kwa ndoa, eh? Alafu patane na someone controlling. Tena wazungu wenyewe tu wanatakanga wasichana wadogo wa Afrika. Mzungu yupi atasettle na Rose Muhando, eh? Wale wazungu wanatakanga tusichana tudogo tuje tuko desperate, twenye tutaenda kukuniwa kwa midomo, tutatumika vibaya, ndo wazungu wanataka. Manake nao ni wazee wazee, ndo wanataka tusichana tudogo tudogo. Sasa ni mzungu mgani kwa hizi miaka atakuja kuoa Rose Muhando? Bwana, kubali tu kuje Kenya uoleke na Mluya hapa kama ni marriage unataka. Eh? But ujue now it's not easy. Si rahisi. But if at all una feel like you want marriage, kuja Kenya tu oleka na Mluya wetu hapa Kenya. Acha kupinga mipango za Mungu ati nataka mzungu, mzungu, mzungu atoke wapi? Mzungu atoke wapi? Even me today I can call my husband mzungu. Depends on venye mi namuona. So we kuja Kenya, ita Lubasi wako mzungu na life iendelee. Again, sioni kama ule Lubasi alikuwa kichaa ama alikuwa wazimu akisema ashapeleka mahali. It means mahali ishapelekwa. The guy was very confident akiongea vile. It means mahali ishapelekwa Tanzania. Rose kidogo ndo ana hapana, tumekataa.